Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu sana ni kwa sababu ya maendeleo yangu katika yeye, katika wokovu. Leo nimekuja na mada tata kidogo kwamba hivi tamaa, shoti, hisia chafu, mawazo mabaya na yote hayo hivi ni starehe? Hivi ni raha au ni utumwa? Kama ni raha, kwa nini akiwepo mtu ambaye unamwelewa na hujampata kwa sababu ya zinaa, na muda mwingine bado ukimpata, ukimaliza bado majuto yanaendelea vile vile, au yale maumivu yale ambayo yanakuwepo kwenye moyo baada ya uovu, kwa sababu dhambi yoyote inanoga kabla hujafanya, ila baada ya kufanya moyo unauma sana, kwa sababu asili ya mwanadamu ni kwa Mungu. Basi kama kweli ni furaha, kama ni faraja, kwa nini moyo wako unahuzunika namna hiyo? Kwa nini unakosa uhuru? Kwa nini unakosa amani? Kwa nini unakosa utulivu? Kwa nini? Kama kweli ni starehe. Mimi najaribu kuangalia nipitia maisha ya tamaa, mawazo mabaya, sio chafu, kujizini, lakini sio kwamba ni maisha mazuri. Sio maisha mazuri kabisa kabisa. Jaribu kuona vile ambavyo akili ikimfikiria mtu sana na shetani akukwambia yeye makelele yakawa mengi, ambavyo moyo unakuwa unaumia, mwili unaumia, ufahamu unaumia, unaona kabisa hii sio asili yangu. Mimi sipendi kuwazawaza mapumbavu kama, lakini nifanyeje nisiwaze? Nitangulie kutoa ushuhuda ambao unaona kila siku nikifikiria nasema Mungu nakushukuru sana. Mimi ni mtu ambaye Mungu amenisaidia sana na anaendelea kunisaidia sana. Kuna wakati mtu wa Mungu, mimi ni mtu ambaye pia nimekuwa ni kilema ambacho naendelea kukifanyia kazi kwa ukaribu wa naendelea kufanya kazi, lakini kwa sehemu kubwa nimeshavuka na ninaendelea kuvuka kwa habari ya ukaribu na mtu wa jinsia nyingine. Kuna wakati nikawa nakuta nakuwa tu huru kwenye kazi, uhuru mwingi. Sasa ikatokea kuna mtu ambaye tulikuwa tunafanya kazi kwa muda mwingi, tunakuwa pamoja na katika mazingira mengi tunakuwa ni wawili tu, alafu mimi niko huru nisijue kumbe ule ni ukaribu ambao unaleta madhara kwa mtu wa Mungu yule. Na siku zikawa zimeenda sana, basi baadaye akaja akasema kwa mama kwamba mama, mimi nakuwa na wakati mgumu kwa sababu ya ukaribu na dada Sifa. Mama akaniambia mtu wa Mungu huyu tafuta namna ya kumsaidia. Nikasema sawa, hamna shida. Basi baadaye mtu wa Mungu akanifuata kabla mimi kumfuata na kujiuliza, wakati najiuliza nitumie njia gani kumsaidia, akanifuata. Nimeongea na mama? Ndio mama, nimeongea naye, ila swali lako ni gumu kidogo mama, tunaongea mengi, nisijue unamaanisha nini au unauliza nini, uniulize vizuri. Sema unisamee sana, mimi nimekusema kwa mama, lakini nadhani kosa lipo kwangu, kosa lipo kwangu, halipo kwako, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimechezea dunia sana, kwa hiyo kichwa changu bado ni kichafu sana, na yamekuwepo mawazo machafu ambayo nimekuwa nikikuwazia, basi nimeona niyaweke wazi ili niweze kusaidika, nikijua azifichaye dhambi zake atafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Basi nikaona mtu wa Mungu anavyoendelea kujitetea, mimi mwenyewe hapo wakati sijaokoka vizuri, basi nikasema mtu wa Mungu nimekuelewa. Yaani nikatafuta tukatekate haraka haraka. Ah, unisamehe sana dadangu, nisamehe. Ndio, yaani nimekuelewa, nimekuelewa sana. Nimekuelewa. Kumbe pale kusema nimekuelewa sio kwamba nilikuwa nimemuelewa au nimsaidieje. Ila nikapiga mahesabu. Mimi mwenyewe nakuta akili sasa imechafuka kweli kweli. Najiuliza hapa sasa nifanyeje kwenye mazingira haya? Kwanza ni mawili. Kwenye mazingira haya, hali alionayo huyu mtu wa Mungu na hali nilionayo, mtu akitukuta atasema nimekuta ametoka kuzini wakati hatujazini, au atasema nimekuta wanatongozana. Basi ufahamu wa kiutu uzima tu pale ukaingia, Nikisema nimekuelewa mtu wa Mungu, nashukuru sana. Nadhani tuna namna ya kufanya. Baadaye kwa sababu nikawa nimeshaona kwamba ni mazingira ambayo naweza yakazaa dhambi, nikasitisha kwa namna hiyo, asiweze kuniuliza kingine. Basi ule mjadala ukavunjwa pale pale. Mimi nikajichochea, nikajaza nguvu, nikamwomba Mungu kama unachokijua ambavyo nimejua na kuona hazina yangu mimi ni katika ibada. Bila ibada mimi ni malaya, mimi ni kahaba, mimi ni mama cha wote, bila ibada najua nitakuwa zaidi ya hao. Kwa hiyo msaada wangu mimi ni ibada. Baada ya hapo nikaingia kwenye ibada, nikajichochea, Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe, unaweza Bwana, niwezeshe Bwana wa rehema, Kristo wa rehema zote, niwezeshe, nisaidie Bwana. Mimi sina ukaribu wote na mtu wa jinsia nyingine kwa lengo la kumpoteza Bwana, lakini pia Bwana, mimi nilikuwa mbali, kichwa ni kichafu sana, mwili wangu ulichafuka sana, mawazo mabaya yalinitesa sana, hisia chafu, mawazo mabaya. Baba, nimekuja kwako, nisaidie, niwezeshe kwa neema yako, kwa nguvu zako, msaada wako. Basi nikakuta haya ndio maombi ambayo naomba Yesu, Yesu, Yesu. Na nasema Yesu huku moyo unatamka kwamba nisaidie Yesu, nirehemu, Yesu niponye, Yesu nibadilishe, Yesu niwezeshe, kwa jina lako Yesu. Najua ninaweza, najua umo uwezo, imo nguvu, imo baraka, upo ushindi, umo wokovu ndani ya jina lako Bwana Yesu, Bwana Yesu. Basi nikatoka moyo ukiwa na amani na nikiwa na hatua kubwa sana. Basi nikamfuata mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, naomba uniwie radhi sana. Yote katika yote, najua mimi ndo mwenye makosa makubwa, mimi ndo nimefungulia sana mlango huu wa ukaribu huu, basi niombe radhi. Mimi sina ukaribu wowote ambao nakuwa lengo ni kumrudisha nyuma huyo mtu, hapana. Lengo la ukaribu wowote juu ya mtu wa jinsia, sana sana mtu wa jinsia nyingine ambaye anaweza akutumia vibaya na kufafanua vibaya, basi ukaribu huo ni bora uvunjike kuliko mmoja kuangamia au wote kuangamia. Kwa hiyo huu ni radhi, sikutamani ukaribu ufike huko. Basi nimetaka niongee hivyo kwa sababu njia ambazo naweza nikatumia kukusaidia ni njia ambazo unaweza usipende na hautajisikia vizuri, lakini lengo si kukukomoa, lengo ni kukusaidia. Unaweza usione ukaribu wangu tena, hautauona ni sio unaweza, hautaona ukaribu wangu tena kama ilivyokuwa mwanzo. Kicheko changu hautakiona tena kirahisi, tabasamu langu, ule ukaribu ule mwingiliano ule unaweza usiuone, lakini lengo ni kukusaidia na ni njia ambazo unaweza usipende, lakini lengo litakuwa sio kukomoa, lengo ni kukusaidia. Ukaribu wote ambao shetani anaweza kutumia vibaya, basi ukaribu na uvunjike haraka sana mpaka kila mmoja aweze kuelewa wokovu ni nini. Basi najiuliza sasa nikirudi nyuma kwamba je, yale maisha yalikuwa ni mazuri? Yale maisha ni mazuri? Hapana, sio mazuri, ni utumwa. Najikuta mfano najiuliza pale, nasema nini kitushika hatukuanguka? Nini hakikutushika mpaka hatukuzini? Basi nabaki kusema Mungu ni mwema sana, rehema zake ni nyingi sana, ufahamu wake ni mwingi. Basi narudi kusema kwamba yale maisha ni utumwa, yale maisha sio mazuri, mtu wa Mungu, sio mazuri. Maisha sio mazuri hayo short, unakuta umekaa kwenye bajaji na mtu wa jinsia nyingine. Sasa utapanda bajaji waliozipanda wanawake tu, ni ngumu. Ukibana naye tu mwili umegusana kwa namna moja ama nyingine, tayari short zimekulipua kwenye daladala, umeshikilia mabomba hivi au mmejishikilizia hivi, huyu amesimama mbele hapa, mimi ni kama inakuwa inagusana. Hata kama utajidai wewe ni mstaarabu, lakini pale inapokuwa inarukaruka kwenye mashimo na nini, mimi inapokuwa ni kama inagusana hivi, basi shetani anainua ya kuinua, lakini upo wokovu ambao yote katika yote, kwenye mazingira yote unaweza ukawa salama. Nimebadilika sana na ninaendelea kubadilika sana sana sana. Nisome kitabu cha Yakobo kwa watu wote. Nasoma sura ya kwanza na ule mstari wa 13 ambao unasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike.
Utaendelea mwenyewe huko kwingine, kwa ajili ya muda nitaishia hapo, lakini mtu ajaribiwapo, hiyo 13, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye Mungu amjaribu mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa, na utaendelea mwenyewe huku. Basi tulikuwa tunasema ni majaribu, lakini kumbe majaribu, Mungu hatumi majaribu kama hayo. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hatua ndogo nilionayo. Naamini hata wewe unaweza ukavuka kidogo, hata usione kwamba ni majaribu. Mimi nimekuja kupima ufahamu wangu na kuona wokovu umezidi kuingia kwa kiwango kikubwa, na nimezidi kuelewa nifanye nini ili nisiwaze vibaya, niishije nisifanye maovu kwa Mungu. Ni kweli muda unakuwa bado hautoshi kufafanua, muda hautoshi, lakini naamini Mungu alinisaidia mimi anaweza kukusaidia wewe. Lakini pia kuna kitabu, sijui kama kinaonekana vizuri hapa, amekiandika au kimetolewa na mtu wa Mungu, picha yake unaiona hapo, anaitwa Dr. Mlelwa, yuko Dar es Salaam, na title yake inasema kwamba maisha bila tamaa ya zinaa. Kumbe inawezekana maisha bila tamaa ya zinaa. Na hapa ameandika kwamba mwanadamu yeyote unaweza ukaishi zaidi ya 100% zaidi ya miaka 100 bila kuzini au bila kuzini na usiathirike wala kupungukiwa na chochote kiafya, kiakili, hata kiroho pia. Unaweza ukakaa zaidi ya miaka 100 bila kuzini, usipungukiwe chochote. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kitabu hiki, naamini kitakusaidia wewe pia. Hata mimi naendelea kukisoma, kinanivusha kwa namna moja ama nyingine. Kuna mada humu ndani, najaribu kuchanganya vitu vingi, naongea kinaishia njiani, lakini lengo ni nieleweke, naamini kwa sababu tumepewa kuishi leo, hatujui kesho, na namuomba Mungu anisaidie sana. Naamini kwamba nikiwa hai amina, ila nisipokuwa hai, maneno machache haya ambayo nimekuwa nikiongea, natamani yamsaidie binti mmoja, mwanamke mmoja, kijana mmoja. Naamini na ninamuomba Mungu isiwe bure, na naamini kabisa kwamba haitakuwa bure. Na kuna title amesema kwamba taarifa njema za kimungu na mazingira ya ibada sahihi ndiyo kiboko ya tamaa ya zinaa. Kiwango cha kufuta hadi mzizi wa wazo la zinaa. Na kuna hoja nyingi amezizungumzia sana. Kumbuka kwamba title inasema maisha bila tamaa ya zinaa. Katika mengi hoja nyingi ambazo ameziorodhesha, kuna hoja nyingine ya kwanza anasema uwe ni mtu mwenye maombi mengi kila siku, na sitafafanua kwa leo, nataka nikujulishe kwamba ukipata kitabu hiki kinaweza kukusaidia sana. Binafsi kimenisaidia. Nimesoma leo ni siku ya pili nikiwa nimekiona, lakini yani hata ukisinzie tu, ufumbe tu macho hivi, ufunue popote, usome mistari 10 hapo unapata chochote, hauwezi kuondoka, uwezo kwamba usipate cha kukusaidia. Basi ameongea mambo mengi. Na namba 2 amesema kwamba maombi yako yachangamane na mifungo na mikesha. Maombi yako yachangamane na mifungo pamoja na mikesha. Namba tatu anasema fanya ibada sahihi kwa muda mrefu, kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, siku nyingi bila kukata tamaa. Hiyo ni namba 4. Sitaweza kufafanua kwa leo kwa ajili ya muda na kujulisha tu. Nadhani pointi zimeendelea nyingi, sema kwa ajili ya muda kwa leo tuishie tu hapo.
Niseme kwamba Mungu anaweza kusaidia mtu yeyote. Hapa tayari nanogewa kusoma kitabu na sababu kwamba nipo kuongea na wewe, basi Mungu akusaidie sana. Mimi najiuliza kwamba hivi hayo maisha ya shoti, hisia chafu, mawazo mabaya. Mimi nasema hivi sio kwamba ni mgonjwa, mwili wangu umekufa kabisa, hapana, ila ni Mungu ameutuliza. Bila Mungu matatizo, mapambano yanakuwa ni makali sana. Bila Mungu mimi ni malaya, mimi ni kahaba. Nimewahi kutoa klipu, ukitaka unaweza ukaisikiliza, nikasema kwamba imeandikwa kwamba nilivyoishi kwa kuigiza kama mlokole, kumbe ni mzinzi, ni malaya, ni mwizi, ni mama huruma, majina mengi ya hivi nimeandika hivyo kwenye hiyo klipu, na kweli alibadiliki neno na iko hivyo. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu wake. Ninaamini kwamba hata wewe umesha tamaa zinaa, maisha ya tamaa, kuzinizini, kujizini, kujichua, najua upendi, lakini hujajua ushike nini, ufanye nini, ushike mfumo gani ili uweze kukusaidia. Lakini katika Bwana naamini unaweza. Mungu alinisaidia mimi, anaweza kusaidia na wewe. Neema ya Kristo ikupe kuweza baada tu ya kusikia maneno haya. Mtoto wa simba ni simba. Simba hawezi kumzaa mbwa, simba hawezi nyoka hawezi kumzaa mjusi, ila mtoto wa simba ni simba, mtoto wa nyoka ni nyoka, hata kama ni kadogodogo, ila mtoto wa nyoka na yeye ni nyoka. Amen.